Tumekuwa na muda kidogo wa mapumziko hapa Akiza Media na niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili Frank Light katika studio ya JB Record iliyoko hapa Kigamboni Twamoyo. Nilikuwa na swali na kuuliza kwamba Frank Light ana mtu ambaye ana management au Frank Light anatumia kazi yake peke yake?
Frank Light au Frank Yangayanja Mr. Light ni mtu ambaye anajitafuta mwenyewe, bado hajapata management au usimamizi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema naishukuru sana JB Record, naweza nikasema imesapoti sehemu kubwa sana katika muziki wangu. Yeah.
Unashukuru sana JB Record ina support mziki wako ya vizuri sana. Na umesema hauna management ila una watu ambao wanakusapoti kama hivi JB Record ambayo iliyoko hapa Twamoyo inakusapoti.
Yeah. Yeah. Ndio.
Na hujawahi kufikiria kupata management ndani ya moyo wako ili ikuze huduma yako vizuri?
Nishai kufikiria, lakini management inakutafuta yenyewe, huwezi ukaitafuta. Ina maana mtu anakuona anawekeza pesa kwamba kijana, vipi tufanye kazi, tufanye kazi. Tunaingia mzigoni, tunafanya kazi.
Kuna maswali kidogo wanasema kwamba management inabana, sijui inambana mwimbaji. Wewe hili unalichukuliaje kwako?
Hizo ni changamoto. Changamoto katika uimbaji.
Ni changamoto mojawapo uimbaji.
Kwa sababu gani nimesema hivyo changamoto katika uimbaji? Wewe msanii unapotaka kutoka,
Sawa.
hizo lazima ukutane nazo. Tumeona wasanii wakubwa wametokea katika hizo changamoto na hadi leo ni wakubwa wanaendelea vizuri.
Oh. Sawa kabisa. Mr. Light. Ulishawahi kupata mialiko ya nje ya nchi au ndani ya hapa hapa ya nchi ya Tanzania kwamba mtumishi wa Mungu leo tunakuhitaji Mwanza au tunakuhitaji Kigoma au tunakuhitaji Mbeya? Hii vipi kwako wewe?
Mialiko ya kutosha.
Ulishapata?
Yaani kwa hapa ya kutosha.
Tumeona
Na pia waendelee hivyo hivyo.
uendelee hivyo hivyo.
Kazi inapigwa, kazi inapigwa. Yaani wakiniita kinanuka, watu wataokoka siku hiyo.
Sawa. Bwana Mr. Light ukimuita basi ujue kweli kweli kinawaka huko.
Kinawaka kweli kweli.
Tumeona waimbaji wengi wakiitwa kwenye mikutano wanatanguliza fedha. Wewe hili kwako liko vipi? Watu tukitamani kukuita, jamani tunatamani kusikia huduma yako Mr. Light. Wewe hili kwako ikoje?
Hilo swala bwana, naweza nikatolea ufafanuzi kidogo. Imeandikwa, watumishi wangu watakula madhabahuni.
Sawa. Sawa.
Basi hii sio kwamba imeandikwa hivyo ndio tukaitumia kama fimbo.
Lakini ndio hivyo, kuna watu wengine ambao mimi nataka nipe milioni bwana. Wewe hiyo kwako sawa.
Ni watumishi wa Mungu. Ijapokuwa tutakula madhabahuni pa Mungu, lakini si fimbo.
Isiwe fimbo.
Kwamba bwana mimi kunitoa hapa bila milioni 5 sitoki.
Wewe sasa unasema isiwe fimbo. Wewe sasa kwa mtu anayekuhitaji inakuwa vipi?
Hapo ni maelewano.
Ni maelewano.
Maanake hapo kuna nauli.
Sawa.
Akishatuma nauli tumeingia utaongea na Aisha.
Niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Frank Light bwana. Anasema isiwe fimbo, anafanya huduma ya kiroho, kwa hiyo hayo mambo mengine yatakuja kama anavyodai kwamba anasema mtafuteni kwanza Mungu maadamu anapatikana, hayo mambo mengine yanakuja. Sawa, ushauri wako kwa waimbaji chipukizi wanaokuja ni upi, wanaokutazama kupitia media ya Akiza TV?
Waimbaji wanaokuja ambao wanajitafuta kama sisi, cha kuwashauri wasikate tamaa.
Wasikate tamaa.
Yeah. Pambana.
Ndio.
Hakuna mafanikio yaliyokuja kirahisi. Toka jasho, pambana kweli kweli.
Pambana kweli kweli.
Misukosuko haishi, ila pambana ili ufikie hatua ambayo unaitaka.
Ndio.
Huwezi ukafika kirahisi.
Pambana. Sawa kabisa.
Lazima upitie changamoto, ila kinachotakiwa usikate tamaa.
Bana, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Frank Light, na anasema wewe mwimbaji kama una wito, pambana kabisa juu ya huduma yako. Watu wanakupataje huko kwenye mitandao ya kijamii?
Oh, majina nayotumia katika mitandao ya kijamii. YouTube natumia Frank Yangayanja. TikTok Frank Yangayanja. Mitandao yote hivyo, jina hiyo hiyo.
Mitandao yote hivyo hivyo.
Frank Yangayanja.
Kuna watu wanasema mtumishi wa Mungu natamani kukupata, mawasiliano
Chukua namba
taja hapa
07 44 16 12 78.
07 44 16 12 78, 07 44 16 12 78.
07 44 16 12 78. Ya,
Neno moja kwa wanaokusikia na kutazama na shabiki zako, na neno kwa ajili ya JB Record, unawaambia nini hapa?
neno moja tu. Wabarikiwe, waendelee kusapoti mziki wetu. Ya, waendelee kusapoti kazi zinazofanya JB. Ya.
Bwana, nilikuwa na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Frank Light. Umesikiliza kabisa akijieleza juu ya huduma yake, changamoto na mafanikio ambayo anayokutana nayo. Na sisi ni Akiza Media, Akiza TV, tuko hapa Tuamoyo kabisa Kigamboni, ndani ya studio ya JB Record. Tunawakaribisha waimbaji wote wa nyimbo za Injili, matangazo, karibu hapa JB Record Studio, inafanya vizuri kabisa. Nenda kwenye YouTube ya Mr. Frank Light utaona kabisa namna gani jinsi inavyoenda inaendelea kufanya vizuri. Lakini usisahau na sisi tuko hapa Akiza Media kwa ajili ya media, interview na mambo mengine, matangazo juu ya biashara zako. Sisi tupo tayari, namba utaziona hapo chini. Usichoke kututafuta wala kututazama. Njoo kwenye media zetu, andika Akiza TV, tuko pale. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sisi ni Akiza TV, tuko hapa.